Hi, my name is Getrude Mwita. I'm an actress from Tanzania. You already know. An award-winning actress 2022-2023. Unaangalia Maswali 20 na Taiya Odero. Usiache kusubscribe her YouTube channel for more information.
Getrude, karibu sana.
Asante.
Tunamfahamu kibibi wa Huba. Hebu tuelezee kuhusu Getrude.
Well, Getrude ni mwanamke mchapakazi, mjasiriamali, ni activist, anafanya vitu vingi sana. Ni mcha Mungu, yes, lakini pia ni dada mzuri tu wa wadogo zake wa familia. Yeah.
Unajua kuongea lugha nyingi sana. Wewe ni kabila gani exactly?
Mimi ni Mkuria kwa baba, kwa mama ni Mjaluo na Msukuma. Ndio maana ninasemaga nina kabila kama tatu, Mjaluo, Msukuma na Mkuria. Lakini tukifuata ubini wa baba, mi ni Mkuria.
Una watu wawili maishani mwako muhimu, yule aliyekuwa na wewe wakati hauna kitu na yule aliyekusaidia kuwa ulipo. Yupi anafaa kuwa mume kwako?
Sorry?
Una watu wawili maishani mwako muhimu sana, yule aliyekuwa na wewe wakati hauna kitu na yule aliyekusaidia kuwa ulipo. Yupi anafaa kuwa mume kwako?
I think alionisaidia kuwa hapa nilipo.
Pesa na umaskini, nyakati zipi zinaleta amani ya moyo kwako?
Ui. Umaskini. Maana pesa ni stress.
Sifa gani za mwanaume anayefaa kuwa mume wako?
Kwa muonekano wa nje ama kwa kitabia?
Zote.
Uf. Kwanza awe Mkristo, awe na hofu ya Mungu, atambue majukumu yake kama mwanaume. Yeah.
Ukienda kwenye event unatumia kiasi gani kujiandaa?
Inategemeana na aina ya event. Sio kila event natumia gharama kubwa sana kujiandaa. Na mimi huwa siendagi sana kwenye event.
Sanaa imekufanyia nini maishani mwako?
Actually sanaa ndo kazi yangu kubwa. Kwa hiyo nasema sanaa imeniajiri mimi kwa kipindi chote hichi ninachoishi hapa duniani. Mitaji mingi ya biashara ninazofanya zimetoka kwenye sanaa. Kwa hiyo sanaa ni kazi yangu ya kwanza, ndio mume wangu naweza nikasema.
Momenti gani mbaya kwenye sanaa hautokuja kusahau maisha yako yote?
Moment mbaya. Kuna kipindi kuna mtu aliniambia umeniroga, ndio maana haushuki hapo ulipo, mimi naondolewa, wewe uko hapo. Kiukweli nilijisikia vibaya sana kwa sababu sijawahi kufanya kitu kama hicho na sijawahi kufikiria. Ilinichukua muda kuondoka mpaka nikaongea labda na bosi wangu, director wangu, nikamwelezea hivi inakuwaje kitu kama hichi kinatokea. Akaniambia ndio maisha yalivyo, kwa hiyo unachotakiwa ni kukaza uzi hapo ulipo. Yeah.
Nani mwigizaji bora wa kiume kwako Tanzania?
Oh my God. Unanitafutia ugomvi. Lord Jesus. Oh. Sasa hapa. Okay, mwigizaji wangu kiukweli, to be honest, Dennis Lewis. Anaitwa nani kwenye amecheza kwenye Jua Kali, anaitwa nani?
Felix.
Felix, yes.
Tukimwona Getrude tumemwona nani?
Ukimwona Getrude umemwona nani? Wa? Ukimwona Getrude umemwona Getrude. Hey, ukimwona Getrude, I think unakuwa umemwona superwoman. Ukimwona Getrude unakuwa umemwona mwanamke ambaye ni jasiri, mchapakazi, anakuinspire kwa namna moja au nyingine, mwanamke shupavu, mama pia.
Director gani unatamani kufanya naye kazi Afrika?
Ooh, Afrika. Wow. Wa. Wa. Jina lake ni gumu sana. Aitwa Thimbesi, ni South Africa. Yeah. Ndio natamani kufanya naye kazi.
Kitu gani ungependa kibadilishwe ndani ya Bongo Movie?
Vitu ni vingi, lakini kitu ambacho ningependa kuona inabadilishwa ni mfumo wa usambazaji wa kazi. Like tumekuwa na watu wale wale wanaosambaza kazi zetu. Ningetamani kuona wanabadilisha mfumo, tunapata investors wengi watakaoweza kununua kazi. Hata sisi wenyewe sasa hivi tuweze kuproduce. Sio tu kila siku tunategemea kuwa mbele ya kamera. Wengine inabidi tuanze kuproduce kazi zetu wenyewe. Kwa hiyo kama hakuna wasambazaji au wanunuaji wa kazi zetu nyingi, tunashindwa kuproduce. Kwa hiyo
The Woman King au Black Panther?
The Woman King.
Idris Sultan na Patrick Wakanumba, nani mwigizaji bora kwako?
Ooh, I'll go with Idris.
Chakula gani unapenda kutayarisha wewe mwenyewe?
Ugali, dagaa, mlenda na maharage.
Kati ya Godi Kazi Nyingi na Rashidi Mrutu, nani best DOP kwako?
Oh, Rashid. Rashid.
Nani rafiki yako wa karibu sana?
Rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Doreen Vanessa.
Umeitwa kwenye interview kwa Millard Ayo, kwa Sam Misago na kwa Sky, na zote ni time moja, utaenda kwa nani?
Ah, Millard.
Tuzo uliopewa ina maana gani kwako?
Well, ina maana kubwa kubwa sana kwa sababu tokea nimeanza kufanya hii kazi ni miaka 10 sasa, yani nimetimiza miaka 10 kwenye sanaa na ndio tuzo yangu ya kwanza. Despite ni tuzo ndogo au ni kubwa au imefanyika kwa aina gani au kwa ukubwa gani, kwangu mimi ni kitu, unajua kitu cha kwanza siku zote ni kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa sana sababu imenifanya nikajiona kwamba kumbe ninachokifanya watu wanatizama, kwamba nisikate tamaa niendelee kufanya. Kwa hiyo ina maana kubwa sana, nina mchango mkubwa sana kwenye career yangu.
Kipi unahisi kinaweza kukupa furaha, kuwa na mume ndani au kuwa single?
Kuwa na mume.
Wewe ni mgeni mwalikwa kwenye sherehe, na hiyo sherehe mgeni rasmi ni Jesus Christ. Ukiwa kama DJ utamkaribisha na wimbo gani?
Nitamkaribisha na kuna wimbo unaitwa Teach Me How to Pray. Yeah. Nitamkaribisha na huo wimbo ili kusudi anifundishe namna ya kuomba zaidi because nahisi kama sijajua bado kuomba vizuri.
Neno moja kwa rais wa nchi.
Kwanza nampongeza sana. Ana neno moja. Nampenda.
Thank you so much, Getrude, for your time.
Thank you. Asante.